Ni msimu wa mvua na kuna mafuriko katika eneo hili, na hata hivyo lazima tungetembelea familia hii, na zaidi walikuwa tayari kutukaribisha hata kama imewagharimu kutungojea kwa mvua wakati wote huu. Hawa watoto wanachezea kwa mvua na ni kwa raha zao. Afrimax wametembelea familia hii ya zaidi ya watu 13, kuanzia nyanya hadi wajukuu. Hii leo tunazungumzia msichana huyu na ambaye alizaliwa tofauti na wengine na ambaye amekuwa na maisha tofauti na mangumu kwa familia hii na pia kwa kijiji chake. Hapa anaelezea jina lake ni Epiphany wa umri wa miaka 17. Epiphany anapitia maisha mangumu na wakati mwingine hujificha asionekane na watu kwa sababu watamzungumzia kucha nzima. Anaelezea kuna wale hata kumwambia ako na nundu mithili ya ngamia, kati ya maneno mengine ya kejeli ambayo huwa anapatana nayo bila kujua haya ni maumbile tu. Hata baada ya kukejeliwa, msichana huyu anasema anasoma na kufanya vyema kwenye masomo yake na huwa analipisha kisasi kwa kuwashinda wale humtupia maneno. Anasema akimaliza shule anataka kuwa daktari, ndoto ambayo anafuata kila siku kwa matumaini itatimia. Kando na changamoto hizo, pia anasema wazazi wake pia hawana uwezo wa kumpa masomo bora na mara kwa mara huwa anafukuzwa shule kwa kukosa karo, akiwa na matarajio msamaria mwema siku moja atajitokeza na kumsaidia kumaliza masomo yake. Pia anasema hofu yake kuu ni nyumba wanayoishi wote 13 kwa familia hii, na kufuatia mafuriko na hali ikiendelea hivi watajipata wamebebwa na maji. Mamake Epiphany kwa jina Biatha wa umri wa miaka 39 anasema kwa ukweli wanaishi maisha magumu haswa baada ya kumpoteza mumewe miaka kadhaa iliyopita, na sasa kuwalea hawa watoto imekuwa changamoto kubwa maishani mwake. Anasema alipomzaa Epiphany hakuwa na shida yoyote, ila baada ya miaka kadhaa mikono na miguu na pia mgongo zikaanza kuonekana tofauti. Kile tu angeweza ni kumwombea mwanawe awe mzima. Anasema hakuwa idhani mwanawe ataitembea kwa kuwa alichukua muda mrefu sana kuanza kutembea. Anasema mwanawe alianza kutembea akiwa na umri wa miaka 5. Anaongeza kusema alikuwa amekufa moyo kuona mtoto wake anatambaa kwa umri wa miaka 4, na hapa akapata matumaini mwanawe atatembea siku moja. Alimpeleka shuleni akiwa amechelewa. Anaendelea kueleza mwanawe huchelewa shuleni kila siku kwa maana shule iko mbali na pia shida ya kutembea, na hivyo anahuzunika kwa kuwa hana lolote la kufanya kutatua haya. Hii familia inahitaji msaada kweli.
Kuanzia wa matibabu ya mwanawe na pia malezi kwa wengine. Kwa maisha wengi hutegemea mvua kuishi maisha mema, lakini pia kuna wale wakisikia kuna mvua ama waone dalili kwao ni huzuni kubwa. Kwa watoto hawa wanapenda mvua ndo waweze kucheza, ila kwa mama watoto ni huzuni nyumba isije kubebwa na mafuriko. Hata hivyo tutakubaliana, mvua hurudisha furaha kwa hawa watoto. Mvua ni ya Mungu, hakuna siku itanyesha kutoka chini, kila siku itatoka juu, kumaanisha baraka hutoka juu.